Hamjambo, hii ni Azam News. Karibuni katika taarifa hii ya habari. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tuanze kwa muktasari.
Mkuu wa mkoa ameleta makonteina, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi?
Rais Magufuli akata mzizi wa fitna sakata la makontena ya Makonda yaliyokwama bandarini.
Wale viongozi wote wanaohusika na kusimamia shule wakasimama kupisha uchunguzi.
Sakata la kifo cha mwanafunzi Kagera, mkuu wa mkoa aagiza watatu wasimamishwe kazi.
Takriban 137,000 hufariki kila mwaka kutokana na kula chakula ambacho sicho salama.
Watu milioni 6 huugua duniani kote kutokana na kula chakula kisicho salama.
Smooth transition that ensures continuity in our trading relationship with.
Na Uingereza yaihakikishia Kenya kuendelea kuwa mshirika wake kibiashara.
Naam, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti amemwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba kuwasimamisha kazi waalimu watatu ili kupisha uchunguzi iwapo walitekeleza majukumu yao kufuatia kifo cha mwanafunzi Siperius Eradius aliyekuwa anasoma shule ya msingi Kibeta. Wanaopaswa kusimamishwa kwa ajili ya kupisha uchunguzi huo ni mwalimu mkuu, mwalimu mkuu msaidizi na mratibu wa elimu kata, huku pia akiagiza kuvunjwa kwa kamati ya shule hiyo wakati huu wa uchunguzi. Agizo hilo amelitoa kipindi hiki familia ya marehemu Siperius aliyefariki dunia kwa madai ya kupigwa na mwalimu wake ikikubaliana na uchunguzi ambao hata hivyo haujawekwa wazi. Junior Mwemezi ana maelezo zaidi.
Ni safari ya kuelekea msibani kwao marehemu Spelius Eladius katika eneo la Kibeta mkoani hapa, ambapo mara baada ya kufika msibani nikataka kujua sababu iliyopelekea wanajamii wa Kibeta kususia mwili wa marehemu siku ya jana.
Na matakwa ya wananchi kutokana na jana majibu ambayo tulikuwa tumeyapata ya kuridhisha, ndio maana jamii ilikataa kukubaliana nayo, na sasa aliyaeleza mkuu wa mkoa yanaridhisha. Kwa jinsi hiyo tunayapokea na tunayakubali.
Katika tukio hilo ambalo liliondoa uhai wa marehemu Spelius, mdogo wake na Spelius pia aliambulia kipigo katika tukio hilo. Niko naye hapa ili kuweza kupata picha. Je, ni kitu gani ambacho kilichotokea kwa ujumla?
Mimi nilitoka nikaenda, Mwalimu Yesu alisema eti nakupiga hadi na kuua, nakuja kuchukua mzoga naenda kuzika. Mimi ikabidi nikimbie niende hadi kwa mama, nikamkutana mama kwa Kagame.
Viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kagera wamefika pia nyumbani kwao na marehemu Spelius kwani msiba, ambapo mkuu wa mkoa wa Kagera amewatoa hofu wananchi na kusema kuwa serikali itahakikisha haki inapatikana.
Ni kwamba wote waliohusika na kusababisha kifo cha mwenzetu lazima hatua za kinidhamu za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Ile hatua za mkondo wa sheria zitafuatwa. Kwa hiyo polisi wanaendelea na utaratibu wa kukamilisha ushahidi ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Lakini tutahakikisha kwamba hapa shuleni maisha lazima yaende katika hali ya kawaida, nidhamu iwepo na walimu wetu wafuate taratibu. Utaratibu wa kutoa adhabu kwa mwanafunzi unafahamika na mwongozo ushatolewa. Naelewana?
Ndio. Baba mlezi wa mtoto huyo aliyepoteza maisha, Mchungaji Justus Balilemwa, anaeleza kuridhishwa na jitihada za serikali ya mkoa wa Kagera katika kutafuta ukweli wa tukio hilo.
Lakini pia kushukuru uongozi wa mkoa jinsi walivyochukua hatua stahiki tangu jana, na kwa kweli na leo walipotuita asubuhi, sisi nasi tunaridhika na hatua iliyochukuliwa.
Nimefika pia katika shule ya msingi ya Kibeta iliyopo hapa katika manispaa ya Bukoba. Kikubwa nilitaka kujua hali ya shule hii kwa sasa ikoje.
Lakini mkuu wa shule hii amesema amepokea maagizo kutoka kwa viongozi wa juu kuwa hatakiwi kuongea na vyombo vya habari. Muda mchache mkuu wa mkoa akawasili katika shule hii ya Kibeta.
Ni vyema wale viongozi wote wanaohusika na kusimamia shule wakasimama kupisha uchunguzi, na hilo linaanza na mratibu elimu kata, mwalimu mkuu na mwalimu mkuu msaidizi.
Kutoka katika eneo la Kibeta mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Kufuatia kuibuka kwa vitendo vya ukatili vinavyofanywa na walimu dhidi ya wanafunzi wao, ikiwemo kupigwa hadi kufa kwa wanafunzi mkoani Kagera, Katibu mkoa wa Kagera, Katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali pamoja na katibu mkuu wa Tume ya Usuluhishi ya Walimu Winfrida Rutaindurwa wamelaani yaliyofanywa na kutaka walimu wafuate misingi na maadili ya kazi yao.
Lakini pia kuna matukio yanatokea ya tabia za walimu. Baadhi ya walimu wameweza kuwa na tabia hata ya ukatili, hawana mapenzi kwa watoto wao. Tujiulize sisi ambao tumekuwa walimu, kimetokea nini? Tatizo ni mafunzo, labda kwenye vyuo vya walimu huko. Mama Kabaka, wewe umekaa kwenye vyuo vile, hebu tutafute chanzo. Hivi walimu hawa wanapata mafunzo mazuri? Wanaandaliwa vizuri? Inawezekanaje mwalimu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi wake? Si kitu cha kawaida kabisa. Mwalimu kumwadhibu mtoto mpaka akampa ulemavu na wakati mwingine kumuua. Tusikubali mambo haya yaanze kutokea na tukaanza kuyazoea. Elimu ndiyo picha ya nchi yetu, ndio kioo cha nchi yetu. Tunatarajia tabia za wanafunzi wetu na walimu wetu ziakisi utaifa wetu.
Nimeweza kaimu katibu msaidizi wa wilaya ya Bukoba kuangalia taratibu za kufuata kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa walimu. Kama itaonekana kuna haja ya kufungua mashauri ya kinidhamu kwa walimu wa shule hiyo, sheria itachukua mkondo wake. Na hii inazungumza si kwa ajili ya walimu wa shule hiyo peke yake. Inawezekana kuna na shule nyingine zinafanya vitendo vya namna hiyo. Wajue kwamba sheria ipo, kanuni na taratibu zinatakiwa kuzingatiwa, na walimu wa namna hiyo hawezi wakaachiwa. Lakini tumie fursa hii kuwataka walimu wote nchini, pamoja na kwamba Tume ya Utumishi wa Walimu inasimamia walimu wa shule za msingi na sekondari zilizo katika utumishi wa umma, lakini hapa nazungumzia walimu wote, kwa sababu hata wao wanawafundisha wanafunzi ambao ni wa Tanzania hapa hapa. Wahakikishe kwamba wanazingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza utoaji wa adhabu ya viboko kwa walimu.
Ni Winfrida Rutaindurwa, katibu mkuu Tume ya Utumishi ya Walimu. Rais Dr. John Magufuli hatimaye amekata mzizi wa fitna kuhusiana na makonteina 20 yanayoshikiliwa bandarini Dar es Salaam yakidaiwa kuwa na samani za shule yaliyoletwa kwa msaada kwa jina la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, akisema ni lazima yalipiwe kodi. Rais Dr. Magufuli amesema kwamba makontena hayo yanayodaiwa kodi yenye thamani ya shilingi bilioni 1.2 yanapaswa kulipiwa kodi hiyo kwa sababu yaliletwa hapa mamlaka ya kisheria ya kupata msamaha, huku pia akihoji ni kwa nini shule zinazopelekewa samani hizo hazijatajwa. Rais Magufuli amezungumza hayo akiwa Chato mkoani Geita alipokutana kwa mazungumzo na viongozi na wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Chato. Nurdin Selemani ana maelezo zaidi.
Rais Magufuli ambaye amekuwa Chato kwa mapumziko amekutana kufanya mazungumzo na viongozi pamoja na wafanyakazi hao kwenye ofisi za halmashauri hiyo. Rais anazungumza haya kipindi hiki kukiwa na sakata la makontena yanayomilikiwa na Makonda kuzuiwa bandarini, ambapo Agosti 27 Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango alikwenda kuyaangalia na kusisitiza ni lazima yalipiwe kodi ama yapigwe mnada. Siku tatu baadaye, Ndipo Rais Dr. Magufuli anaamua kuingilia kati na kukata mzizi wa fitna, huku akisisitiza kwamba ni lazima alipiwe kodi na mwenye dhamana kuidhinisha msamaha ni yeye pekee.
Mumesikia hili sakata Ijira Dar es Salaam, ati mkuu wa mkoa ameleta makonteina, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi? Kwa sababu katika sheria za nchi yetu, kwa mfano, ni mtu mmoja tu katika nchi hii aliyepewa dhamana kwa mujibu wa sheria, sheria ya fedha, sheria ya madeni, sheria ya dhamana na misaada. Nafikiri kupitia sheria namba 30 ya sheria ya mwaka 1974 kifungu cha 3, cha 6, cha 13, cha 15, ndiye amepewa dhamana ya kupokea misaada kwa ajili ya nchi. Hakuna mtu mwingine, hayupo. Sasa ukichukua makontena kule, umezungumza labda na watu wengine au na wafanyabiashara, unasema na makontena yako, halafu ukasema ni ya walimu, wala hata shule hazitajwi. Maana yake nini? Maana yake si unataka utumie walimu ulete haya makontena, utapeleka shule mbili tatu ndizo zitapewa, mengine unakwenda kuyauza unapeleka kwenye shopping mall. Lakini walimu walikuambia wanahitaji makochi, sofa. Kwa hiyo wafanyakazi wasitumike kwa masilahi ya watu fulani.
Kando na swala hilo la makontena, Rais Dr. Magufuli akatumia jukwaa hili kueleza madiwani wanapaswa kusimamia fedha zinazotolewa na serikali ili zitumike kwa malengo yake.
Mnaotakiwa kuzipanga hizo fedha matumizi yake ni waheshimiwa madiwani. Sasa niwaombe waheshimiwa madiwani pote kwa Tanzania nzima, msimamie fedha zinazotengwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo katika halmashauri zenu.
Rais Dr. John Magufuli mapema mwezi ujao Septemba 3 hadi Septemba 10 tarajia kufanya ziara katika mikoa mitatu ya Mwanza, Mara na Simiyu, ambapo pia atakagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali amekemea vitendo vinavyofanywa na baadhi ya viongozi wa kupora ardhi ya wanyonge, huku akitolea mfano taarifa alizonazo za kuwepo kwa mmoja wa mawaziri anayemiliki hekari 1000 mkoani Morogoro. Dr. Bashiru amesema hayo alipokuwa akihutubia mkutano wa Umoja wa Wanawake wa chama hicho UWT, huku akisema anatarajia kumuita waziri huyo na kumhoji ili kujua namna alivyopata ardhi hiyo kipindi hiki ambacho wanyonge wengi wakilalamikia kukosa ardhi na hata wengine kuporwa.
Taifa ya Uchaguzi NEC imemuengua mgombea mmoja wa udiwani katika jimbo la Sisimba Mbeya baada ya kutoa uamuzi wa rufaa 8 za wagombea udiwani wa kata 7 zinazoshiriki uchaguzi mdogo nchini. Mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Dr. Athumani Kihamia amesema mbali na kumuengua mgombea huyo, tume imeamua kuwa wagombea 7 wataendelea na uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Septemba 16 mwaka huu.
Tume imeamua kuwa wagombea 7 waendelee kugombea nafasi hizo za udiwani katika halmashauri zao, na rufaa moja iliamuliwa kwamba mgombea aenguliwe kutokana na sababu ambazo tume imeziona. Mgombea ambaye ameenguliwa anatokea katika kata ya Sisimba katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Kuhusu taarifa hizi ni kwamba zimeshatumwa kwa wakurugenzi au wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo yanayohusika ili ziweze kuwafikia vizuri wale ambao ni walengwa wa rufaa hizo. Lakini sasa kwa taarifa hii sasa tume inaviomba vyama vya siasa na inaviagiza na kuvikumbusha kufata maadili yale ya uchaguzi ya mwaka 2015 ya rais wa bunge na wadiwani kama ambavyo wamekubaliana pamoja na serikali ili kuwepo kwa amani wakati wa kampeni na hata siku ya uchaguzi yenyewe.
Ni Dr. Athmani Kihamia, mkurugenzi wa uchaguzi NEC. Takwimu za shirika la afya duniani WHO za mwaka 2015 zimebainisha kuwa takribani watu milioni 600 duniani huugua katika nyakati mbalimbali kutokana na kula chakula kisicho salama, huku watu takribani 420,000 wakifa duniani. Kwa mujibu wa takwimu hizo, bara la Afrika linaongoza ambapo zaidi ya watu milioni 61 huugua na 130,000 hufariki dunia kila mwaka kwa sababu ya kutokula chakula salama. Katika kukabiliana na ulaji wa chakula kisicho salama, Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA inawasisitiza watoa huduma ya chakula kwenye mikusanyiko kusajili, kwani asilimia 37 tu ndio waliosajiliwa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi na Rahabu Fredi.
Takwimu hizo zimeisukuma Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA kukutana na watoa huduma za chakula katika maeneo ya wazi Dar es Salaam ili kuwaeleza sheria na utaratibu wa kufuata.
Pamoja na maeneo ambayo mnatumia kuandalia chakula hayakidhi matakwa au kanuni za usafi. Pia afya za wale wanaoandaa hivyo vyakula, afya zao zikoje? Tutajadili pia hapa. Swala la kusafirisha chakula kwenye magari. Je, gari unalosafirishia chakula likoje? Hali ya ufunikaji wa chakula ikoje? Cha moto sio cha moto? Ndoo ni ya kuogea au ndoo ya kufanyaje?
Azam News imezungumza na baadhi ya watoa huduma za chakula Dar es Salaam ili kufahamu kama wanajua utaratibu wa kujisajili kwa huduma wanayotoa.
Sidhani kama kuna changamoto, hakuna changamoto yoyote isipokuwa kuna kampuni ambazo hazitaki zenyewe kufanya taratibu nzuri za kufanya hii biashara.
Nilikuwa silifahamu na leo ndo nifahamisha. Kwa hiyo nadhani nitafuatilia hayo masuala ya TFDA ili nisajili. Sidhani kama itakuwa ni ngumu.
Kuliangazia hilo kwamba ni tatizo, mmoja wa watu walioathirika anaeleza kilichomsibu baada ya kula chakula kwenye sherehe.
Vyakula vilivyopikwa kwa kweli vilikuwa vizuri, lakini sasa wali wenyewe unakuwa kama mbichi mbichi hivi. Sasa nikarudi nyumbani nikawa naumwa na tumbo sana. Kabidi niende hospitali. Nikaandikiwa pia sindano nikachoma. Tangia hapo sijaenda tena kwenye sherehe, nikala chakula.
TFDA imebainisha huo ni mwanzo tu wa utoaji elimu na wataendelea kwenye mikoa yote nchini kabla ya kuanza kuchukua hatua kwa wanaokaidi kujisajili katika utoaji wa huduma ya chakula kwenye mikusanyiko, ikiwa ni pamoja na kuwafungia, kuwatoza faini ya hadi shilingi milioni 1.5 au kufikishwa mahakamani.
Na kufuatia taarifa hiyo, hapa studio tunaye mgeni ambaye ni Dr. Kandida Shirima, kaimu mkurugenzi wa usalama wa chakula TFDA, Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Tumeona swala zima la kuhusiana na vyakula visivyo salama. Vyakula visivyo salama ni vipi hasa?
Asante mtangazaji. Vyakula ambavyo si salama au vyakula visivyo salama ni vile vyakula ambavyo vinakuwa vimechafuliwa na vimelea vya maradhi au kemikali za sumu kwa viwango vikubwa au kwa viwango ambavyo vinaweza vikamfanya mlaji akapata madhara ya kiafya, kwa mfano kuumwa tumbo, kutapika, kuharisha na kadhalika.
Na tukiachana na hilo swala la vyakula visivyo salama, tumeona kuna takwimu hizi za kidunia zinasema ni kwamba ni asilimia 37 tu pekee ambao ndio walioweza vyakula vyao viweza kupimwa. Hali ikoje kwa hapa nchini Tanzania?
Kimsingi hali ya hapa Tanzania tunaweza kusema kwamba kwa kuzingatia hali ya uandaji wa vyakula na kutozingatia matakwa ya sheria kwa baadhi ya watu au kwa kutokuelewa, inawezekana kwamba baadhi ya watu huweza kufanya shughuli za uandaji wa chakula katika mazingira ambayo yanaweza kusababisha chakula kile kikachafuliwa na vimelea vya maradhi kwa kutokana na kutozingatia kanuni bora za usafi. Kwa mfano, mazingira yale ya uandaaji, maeneo yanayoandaliwa chakula, ambayo sio safi, sio salama, lakini pia wale waandaaji kama waandaaji hawazingatii kanuni bora za usafi, usafi wao binafsi, afya zao, kupima afya kuhakikisha kwamba hawana magonjwa ya hawafanyi shughuli hiyo wakiwa na magonjwa ya kuambukiza na vidonda na kadhalika. Chakula jinsi kinavyoandaliwa kwa ujumla, kinavyotunzwa, lakini pia kinavyosafirishwa. Mazingira yote hayo katika mnyororo mzima, kuanzia chakula kinapoandaliwa, kinavyotunzwa, kinavyosafirishwa mpaka kinavyofikia walaji, yasipozingatia kanuni bora za usafi na matakwa ya kisheria, deni inaweza kusababisha chakula kile kikawa kimechafuliwa na vimelea vya maradhi, na hivyo basi kukifanya kisiwe salama, na matokeo yake ni kwamba walaji watapata madhara ya kiafya. Yeah.
Hizi takwimu mlikuwa mnazijua kabla au zimewashtukiza?
Takwimu hizi ambazo tumezionyesha leo ni takwimu ambazo zimefanyika na zimefanywa na Shirika la Afya Duniani. Zimetolewa taarifa baada ya kufanya tafiti mbalimbali katika nchi mbalimbali duniani. Kwa wakatoa picha halisi. Na hiyo picha, faida ya hizi takwimu ni kwamba sasa zinatuonyesha hali halisi na kuonyesha kwamba kuna hili tatizo na kwamba kuna umuhimu sasa wa kuchukua hatua na tahadhari katika kukabiliana na hili tatizo.
Mlikuwa mnazijua kabla hizi takwimu?
Na sisi takwimu hizi tulikuwa tunazifahamu na tumekuwa tukizingatia hizi takwimu katika kuimarisha masuala ya udhibiti wa usalama wa chakula ili kuhakikisha kwamba matatizo kama hayo hayatokei au yanapungua.
Na kwa nini mpaka sasa mmesajili watu wa huduma za vyakula 37 tu? Mbona bado ni asilimia ndogo?
Asilimia 37 ni wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa ujumla Tanzania nzima, kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, jumla ya watoa huduma waliosajiliwa ni takribani 637. Na kimsingi ukiangalia ni kwamba usajili wa watoa huduma ya chakula ni matakwa ya kisheria, sheria ya chakula, dawa na vipodozi namba 219, lakini pia ni matakwa ya kanuni bora za usafi, na inatarajiwa kwamba mtoa huduma yoyote kama mfanyabiashara anapotaka kuingia kwenye shughuli ya utoaji wa huduma ya chakula anatakiwa kufahamu matakwa ya kisheria na kuyazingatia. Lakini pia kutokana na sasa na tunaona kwamba kuna ongezeko kubwa au kuna mwamko mkubwa sana na uhitaji wa utoaji wa huduma katika mikusanyiko mbalimbali, kwenye sherehe, kwenye mashule, maofisini, mashuleni na kadhalika, maeneo mbalimbali. Huduma hii watu wengi wanapenda kupata huduma katika maeneo hayo ya kuletewa chakula. Kwa hiyo unaona kwamba watu wengi sana wameibuka kutumia hiyo fursa kama sehemu ya kujipatia kipato. Kwa hiyo utakuta kwamba ndio kuna watu waliosajiliwa kweli ambao wanafahamu matakwa ya kisheria na wamezingatia matakwa hayo, lakini pia kuna wale wengine ambao wanafanya hii shughuli bila kuzingatia matakwa ya kisheria. Na ndio kwa sababu sasa tumeona sisi ili eneo ni muhimu kuliangalia kwa kina, na pia imekuwa ni msukumo mkubwa wa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, na tukaona sasa ni vizuri kukutana nao na kujadili nao na kuwaeleza matakwa ya kisheria yanayopaswa kuzingatiwa katika kuhakikisha usalama wa chakula wanachoandaa, lakini pia kujua changamoto walizonazo katika ili sekta na kuona ni namna gani tunaweza tukashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli hizo kwa kuzingatia matakwa ya sheria ili kuhakikisha kwamba chakula wanachozalisha au wanachokiandaa ni salama na kisiweze kuwadhuru walaji.
Kuwadhuru walaji.
Yes.
Asante sana, nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari na kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na hili. Naam, ni Dr. Kandida Shirima, kaimu mkurugenzi wa usalama wa chakula kutoka TFDA. Na kambi ya siku tatu itakayochunguza maradhi ya moyo kwa watoto iliyoanza leo Zanzibar imebaini watoto watatu wanapaswa kufanyiwa upasuaji, ambapo kambi hiyo inafanyika katika hospitali ya Al Haramain ikishirikiana na ile ya Mohit kutoka India. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Hospitali ya Rahma kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka nchini India wa hospitali ya MIOT wanaendesha zoezi la kuchunguza maradhi ya moyo kwa watoto ili kuweza kugundua ni watoto wangapi wanaugua maradhi haya. Licha ya watoto wengi visiwani Zanzibar kuugua maradhi ya moyo, jamii na wadau wengine wanaamua kuunga nguvu ya pamoja kuhakikisha wananchi wanapata uelewa juu ya maradhi hayo kwa sasa kwa watoto. Suala la wazazi kutowapeleka watoto wao kliniki mara kwa mara linatajwa kuwa ni sababu ya wazazi wengi kutogundua mapema maradhi hayo.
Toka nianze kufanya operation toka 2013 najisikia vizuri kwa sababu ni tofauti sana tangu nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi. Maana mwanzo nilikuwa ndo mtu wa kuanguka wa nini, siwezi chochote. Ila kwa sasa hivi mambo ambayo nilikuwa siyawezi sasa hivi naweza kufanya. Najisikia vizuri, hata nimepata relief kubwa sana katika yani afya yangu na naiona sasa naendelea vizuri.
Mgonjwa wangu alikuwa na matatizo ya moyo, tumekwenda operation India kupelekwa njia ya serikali, na tunashukuru madaktari waliokuja hapa ni waliomfanyia matibabu operation India.
Uongozi wa hospitali hiyo umesema unakusudia kuchunguza maradhi hayo kwa watoto 300 ili kuweza kuwasaidia wananchi ambao hawana uwezo wa kuwatibu watoto wao nje ya nchi.
Mgonjwa ambaye tayari anahitaji matibabu nje, basi tumpunguzie mzigo. Tumpunguzie mzigo, maana kwamba ahudumiwe hapa, badala ya kuwa na wagonjwa 300 kuwapeleka India, tukaleta madaktari wawili pamoja akishirikiana na madaktari wetu, wanasevu pesa nyingi.
Kubwa sasa zinakuwa ni zile gharama za upasuaji. Kwa changamoto kubwa tulioipata kwamba wagonjwa hawa wetu walikuja kwamba na ile kwamba labda Arrahma, kuna upasuaji fulani tunao nini, ambalo hilo halikuwa lengo la moja kwa moja la mwanzo.
You see, for children with heart problem, timely surgery is very
Tumeona watoto wenye matatizo ya moyo. Ni vizuri kuangalia kabla hayajawa makubwa, kwa sababu matibabu yake ni magumu, yenye gharama na ya kuhatarisha maisha.
at the right time. Otherwise, they develop further complications, which makes the treatment more difficult, more expensive also, and more risky also.
Ni vizuri kuangalia katika muda mwafaka.
So it is important to treat them at the right time.
Chanzo cha maradhi ya moyo huenda kikatokea pindi mama mjamzito asipohudhuria kliniki mara kwa mara. Hivyo wazazi wanatakiwa kuhakikisha wanapokuwa wajawazito kuhudhuria kliniki ili kuepushana na maradhi ya moyo kwa watoto. Kutoka Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam News.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally amekemea vitendo vinavyofanywa na baadhi ya viongozi vya kupora ardhi ya wanyonge, huku akitolea mfano taarifa alizonazo za kuwepo kwa mmoja wa mawaziri anayemiliki hekari 1000 mkoani Morogoro. Dr. Bashiru amesema hayo alipokuwa akihutubia mkutano wa umoja wa wanawake wa chama hicho UWT, huku akisema anatarajia kumuita waziri huyo na kumhoji ili kujua namna alivyopata ardhi hiyo kipindi hiki ambacho wanyonge wengi wakilalamika kukosa ardhi na hata wengine kuporwa.
Nilikuwa Morogoro, akatajwa waziri mmoja anaweka 1000. Watu wanasema wanataka kujua amezipataje, na mimi nitamuita anieleze amezipataje kusudi nikawajibu walioniuliza. Hatuwezi tukawa na viongozi ndani ya chama kinachojitambulisha kama chama cha wanyonge, halafu baadhi yetu tunapora ardhi ya wanyonge. Ni swala la kuchagua kati ya kuwa kiongozi wa CCM au kuwa mporaji wa ardhi. Kazi yenu ni kuwataja na kulinda haki ya ardhi, hasa ya wazalishaji wadogo, wawe ni wakulima wa mazao au wafugaji. Leo kwa kusimamia vibaya sekta ya ardhi, kuna migogoro mingi kati ya wakulima na wafugaji, kati ya wananchi na serikali, iwe ni mali asili au hata mamlaka za miji. Hivyo vilio tunavyovisikia vinajenga chuki kati ya chama chetu na serikali zake na wananchi. Hatuwezi tukazungumzia jeshi kubwa la wanawake na kusema ushindi ni lazima kama hatujapambana na mifumo ya unyonyaji na ukandamizaji ndani ya sekta ya ardhi.
Watu watatu wamefariki dunia nchini Afrika Kusini baada ya kuibuka vurugu kati ya wenyeji na wafanyabiashara wageni kwenye mji maarufu wa Soweto uliopo jijini Johannesburg. Chanzo cha vurugu hizo kinaelezwa kuwa ni madai ya wenyeji wanaowatuhumu wafanyabiashara wa kigeni kuuza bidhaa feki na zilizopitwa na wakati, lakini jambo linalostaajabisha ni kitendo cha wenyeji hao hao kuvamia maduka hayo na kupora bidhaa wanazozilalamikia. Wakati polisi wakithibitisha idadi ya vifo hivyo na kuwashikilia watu zaidi ya 20, Taarifa zaidi kutoka Afrika Kusini zinasema vurugu hizo zinahusishwa na ubaguzi, ambapo mara kadhaa wenyeji wamekuwa wakiwashambulia wageni kwa hofu ya kuwapora ajira. Kutokana na vurugu hizo, wafanyabiashara wenye maduka, wengi wao wakiwa ni Wasomali, wa Pakistan, wa Ethiopia na wa Zimbabwe, wamelazimika kuyafunga maduka yao kwa muda kwa kuhofia usalama wao, huku wakilalamikia serikali kwa kutochukua hatua haraka dhidi ya uhalifu uliotokea. Ipo hofu kuwa kuanza kwa vurugu hizo katika eneo la Soweto huenda kukachochea hali kama hiyo katika maeneo mengine ya Afrika Kusini kama ilivyokuwa mwaka 2008 ambapo zaidi ya watu 60 waliuawa, wengi wao wakiwa ni raia wa kigeni. Basi kufuatia hali hiyo, nimezungumza na mwandishi wa habari jijini Johannesburg Mike Ararenge kwa njia ya simu juu ya vurugu hizo, na kwanza nilitaka kujua hali ikoje leo ambako vurugu hizo inasemekana zinazidi kusambaa.
Ni kweli wakazi walikuwa wamechachamaa wakisema kwamba hawa raia wa kigeni ni lazima waondoke, hususan Wasomali ndio wanaolengwa pamoja na Wapakistan na Wabangladesh, hao ndio wanaolengwa. Na ningesema kwamba hadi kufikia leo hii mitaa mbalimbali katika kitongoji cha Soweto kama vile Dobsonville, mkiwemo pamoja na vitongoji kama vile Orlando na kwingineko, ni kwamba bado hawa wakazi wanajaribu kuvamia maduka ya wageni, na wageni sasa hivi wameanza kuhamia kutoka maeneo hayo na wanakimbilia eneo la kati hapa mjini Johannesburg, hasa mtaa kama vile wa Mayfair ambako wengi wa Wasomali wanaishi.
Mike, chuki au vurugu hizi dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini zilikuwepo siku za nyuma na hali ikatulia, ikawa shwari. Nini unadhani ambacho kimesababisha ziibuke tena, ukiacha hizi sababu kwamba Wasomali wanauza bidhaa feki, lakini inaonekana kwamba sasa zinasambaa zaidi? Kuna nini ndani yake?
Kwa kweli ningesema kwamba hii ni kutokana na hali ya maisha. Maisha yamekuwa ni magumu sana hapa nchini Afrika Kusini. Hii ni kutokana na kwamba uchumi uko katika hali mbaya. Itakumbukwa vyema kwamba bei ya mafuta imepanda, na sasa hivi hata kiwango cha ubadilishaji wa fedha za kigeni utakuta kwamba sasa hivi dola inanunuliwa randi 14 tofauti na 13 mwezi uliopita. Kwa hiyo gharama ya maisha imesababisha hayo, lakini kitengo kinachohusika na usalama wa jamii katika mkoa wa Gauteng nchini Afrika Kusini kimesema uporaji wa bidhaa katika maduka raia wa nchi za kigeni sio kutokana na madai ya kwamba maduka raia hao wa kigeni yanauza bidhaa ambazo zimepitwa wakati, bali ni vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo hadi kufikia hivi sasa watu 30 wamekamatwa kwa makosa kadhaa.
Hadi sasa watu watatu wameuawa katika vurugu hizo. Unaweza kututhibitishia labda idadi imeongezeka na hao watatu waliouawa ni kati ya hawa wageni ama na wenyeji pia?
Hadi kufikia hivi sasa hatujapata ripoti kamili, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba hao waliouawa ni raia wa kigeni.
Ninavyojua Johannesburg na Soweto sio mbali, ni maeneo hayo hayo. Unataka kutuambia Mike, hivi sasa si salama kutembea katika jiji la Johannesburg kwa sababu lipo karibu na vitongoji hivyo ambavyo ghasia zinaendelea?
Tumepata taarifa zisemazo kwamba huenda hata katika miji mingine hawa raia wa kigeni wataweza kushambuliwa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ningesema kwamba hali haijawa shwari, isipokuwa tu katika jiji la Johannesburg, eneo la kati ndiko hali ni shwari, pamoja na vitongoji vingine kama vile Sandton na vitongoji vingine hapa mjini Johannesburg. Lakini huko Soweto, kwa sababu huko ndiko raia wa Afrika Kusini wale ambao wana mapato yao ni ya chini na wengine ni mapato yao ni ya wastani wanaoishi huko.
Sasa tupate utabiri wa hali ya hewa na Halima Shebuge.
Habari ya wakati huu, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi ni Halima Shebuge, na kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika mikoa inayozunguka Ziwa Victoria, mikoa wa Mara, Mwanza pamoja na Kagera, maeneo mengine yakisalia kuendelea kuwa ni makavu, huku upepo wa bahari ya Hindi ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mashariki na kufanya hali ya bahari kuwa shwari, huku kukiwa na mawimbi madogo madogo hadi makubwa kiasi. Hapo kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini, mikoa ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na jiji la Dar es Salaam kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikifikia nyuzi joto 29 katika mkoa wa Tanga pamoja na jiji la Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara, hapo kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika mikoa ya Mara, Mwanza pamoja na Kagera, wakati mkoa wa Shinyanga kutarajiwa kuwa na mawingu pamoja na ngurumo za radi. Magharibi mwa nchi kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika mkoa wa Kigoma na vipindi vifupi vya jua, huku mkoa wa Tabora pamoja na Rukwa ikitarajiwa kuwa ni mikavu, na hali ya ukavu pia inatarajiwa katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma, wakati mkoani Morogoro kutarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu hapo kesho, lakini katika mikoa ya pwani ya kusini, mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, mvua nyepesi katika maeneo machache, na hali ya joto katika mkoa wa Mtwara inatarajiwa kufikia nyuzi joto 31, na hiyo inatarajiwa kusababisha mkoa huo kuwa na joto kuliko maeneo mengine. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa usiku wa leo. Jina langu ni Halima Shebuge.
Naam, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amewaagiza viongozi wa Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya na Kamisheni ya Ardhi kupitia upya mipaka ya eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la Taasisi ya Afya Binguni mkoa wa Kusini Unguja. Rais Shein ametoa agizo hilo wakati wa ziara ya kukagua mipaka ya eneo hilo, akisisitiza kuwa mipaka ya awali sio iliyopo sasa, hivyo ametoa miezi miwili kwa wizara na kamisheni hiyo kurekebisha kasoro iliyojitokeza. Ali Isa ana taarifa zaidi.
Akikagua mipaka hiyo, Rais Shein amesema lengo la serikali ni kuboresha huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo afya. Hivyo wananchi waliojenga kwenye eneo hilo ni vyema wakaondoka, kwani serikali itawapatia eneo mbadala kwa ajili ya makazi yao.
Lile eneo lililopimwa silo. Ilitoa maelekezo katika vikao vya Baraza la Mapinduzi ishughulikiwe, alikuwa ndio uzuri sana. Leo nimeingia mwenyewe kazini na ramani na wataalamu wangu wale wa upimaji, tukachukua tukaonyeshana, sasa basi kazi imekwisha, rekebisheni sasa, baada kuja kuona. Na nimwambia baada ya miezi miwili narudi tena.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti wa afya Mayasa Salim Ali amesema taasisi hiyo itasaidia kuongeza wataalamu wa kada mbalimbali za afya visiwani Zanzibar.
Kutakuwa na maabara ambayo itashughulikia masuala ya utafiti wa dawa za mimea, kutakuwa na maabara ya utafiti wa dawa za kibinadamu, kutakuwa na maabara ya utafiti wa mambo ya inaitwa microbiolojia, yaani vijidudu vidogo vidogo. Kutakuwa na maabara za aina hizo kubwa katika taasisi yetu. Tunatarajia kuwa na vyombo vya kisasa katika uchunguzi wa masuala hayo.
Awali Rais Shein ametembelea taasisi ya utafiti wa mifugo na kueleza kuwa serikali imepania kuendeleza sekta ya mifugo na uvuvi ambayo itasaidia wafugaji kufuga kisasa na kuongeza uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na mifugo.
Kwa hivyo lengo la hapa kuwa na taasisi ya utafiti wa mifugo, na taasisi maana institute. Institute maana lazima majumba makubwa na makubwa, lakini inajielekeza kufanya kazi na utafiti wa mifugo katika kiwango cha juu, na inaleta maandalizi, lazima tuanze chini twende juu.
Taasisi hiyo inatarajia kufanya utafiti shirikishi utakaowanufaisha takriban wafugaji 200. Nyuma yangu Ni majengo ambayo yatatumiwa na taasisi ya utafiti wa afya Zanzibar, ambapo pia katika eneo hili hili itajengwa hospitali kubwa ya rufaa ya mkoa wa Kusini Unguja ambayo itasaidia kupunguza mrundikano wa wagonjwa katika hospitali kuu ya rufaa ya Mnazi Mmoja mjini Zanzibar. Kutoka Binguni, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Serikali ya Uingereza imetoa dola milioni 20 kwa ajili ya mpango wa kukabiliana na mafuriko katika mto Msimbazi eneo la Jangwani, Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na upanuzi wa daraja lililopo eneo hilo. Waziri wa Mazingira January Makamba ameyasema hayo katika mkutano wa kupitia mpango huo uliowashirikisha wadau mbalimbali wa mazingira pamoja na ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano chini ya uratibu wa Benki ya Dunia na Shirika la Maendeleo la Uingereza. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Hatua hiyo ya serikali inakuja kutokana na eneo hili kuwa korofi kipindi cha mvua kusababisha mafuriko na adha kubwa kwa wapita njia, ikiwemo wale wanaopita kwa magari au wanaopita kwa miguu. Na sasa ndio wanakuja kubadilisha muonekano wa eneo hili, ikiwemo ni kunyanyua daraja na kutoa kabisa hata kile kituo cha mabasi yaendayo haraka na kutengeneza bustani ambayo wananchi wataendelea kuishi katika maeneo haya kwa usalama zaidi bila wasiwasi wowote.
Nimepata dola milioni 20 kutoka serikali ya Uingereza kwa ajili ya mbegu chachu ya kutengeneza mipango, lakini huko mbele pesa nyingi zaidi zitahitajika na kuna ushiriki wa sekta binafsi vile vile. Baada hapo sasa kutakuja hatua ya pili ya utekelezaji ambayo namna ya utekelezaji ndio itakayoamua gharama. Kuna mapendekezo ya kuchimba mto ili upite maji yapite kwa urahisi zaidi. Kuna mapendekezo ya kutengeneza ngazi katika mto ili mafuriko yakija basi yaende kwenye ngazi nyingine na kwenye ngazi nyingine yasiingie moja kwa moja kwenye makazi ya watu na nyumba na biashara na kadhalika.
Waathirika wakubwa walikuwa ni wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, ambapo nao wakazungumzia mpango huo.
Tena utakuwa mzuri sana kwa sababu adha tunaipata hapa ni kubwa sana. Unaona, ikiwezekana hata kesho kama wako tayari kwanza aanze huu mchakato, sisi tuweze kupata raha kidogo.
Kwa tunapata adhabu kubwa sana wakati wa kuvuka kwenda hivi, si kwa magari wala kwa kutembea kwa miguu.
Suala la kulipwa fidia litazingatiwa wakati wa uboreshaji huo, hivyo wananchi wametakiwa kutokuwa na hofu watakapotakiwa kuhama kwenye maeneo yao halali kupisha upanuzi wa ujenzi wa daraja hilo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Kuelekea msimu mpya wa kilimo, wakulima mkoani Simiyu wameaswa kutumia fursa ya mikopo nafuu ya zana za kilimo kutoka kampuni mbalimbali kwa kupata zana za kisasa ili kuongeza tija kwenye shughuli zao. Rema Evans anatueleza zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi amesema lengo la serikali ni kuhakikisha wakulima wanamudu gharama za zana za kilimo, hivyo amewaasa wasambazaji wa zana hizo kuhakikisha wanasambaza zana zenye ubora ili kuongeza ari kwa wakulima.
Niwaombe wakulima watumie fursa hiyo, na sisi viongozi wenu, mimi kama mkuu wa wilaya naendelea kuhamasisha makampuni yaende vijijini huko wawaambie wana nini, ili sasa wananchi wapate taarifa.
Wadau wanaosambaza zana za kilimo wamewahakikishia wakulima kupata mikopo ya zana za kilimo kwa muda mfupi wa wiki moja bila dhamana yoyote.
Kwa hiyo nataka nitoe rai kwa Watanzania, wakulima wetu, mnapotaka trekta msipate shida. Njoo kwetu, nenda EFTA, ndani ya wiki moja trekta unapata.
Malighafi ni lazima ziendane na teknolojia. Kwa hiyo kitendo cha kutumia matrekta, maana yake uzalishaji wa malighafi utaweza kuongezeka maradufu.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima walionufaika na zana hizo wamesema sasa wana uhakika wa kuongeza uzalishaji baada ya kupata elimu juu ya zana zinazowafaa kutokana na aina ya kilimo.
Kulingana na kilimo changu nachokifanya, yani kilikuwa na ugumu, kwa maana kilimo nalima kadiri ya heka 150, lakini sasa nilikuwa sina kitendea kazi. Kwa sasa navyojisikia kwamba nimepata trekta, najua kwamba mpango wangu utakuwa umekaa vizuri.
Nilikuwa nalima heka 100, lakini sasa hivi baada ya kupata trekta inabidi nikaongeze heka nilime hata heka 170.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Naam, tukamilishe hivi taarifa yetu ya habari. Jamani, vijana wadogo mnapokuwa mkicheza mpira wa miguu na watu ambao wamewazidi umri, muwe makini sana, msifanye mbwembwe nyingi, msiwapige tobo hao wakubwa, wapigeni tu chenga zile za kawaida tu, la sivyo yatakukuta haya. Kosa lake tu ni kwamba kawapiga chenga, kawapiga tobo watu wazima.
Kapiga tobo.
Kwa nini unatufanyia hivi?
Kwenzi.
Alafu konzi zenyewe siku hizi hazipo hizo, apiga
Kwenzi. Hazipo siku hizi.
Na jamaa anaonyesha mtaalamu kwa maana mpaka mdomo kaupinda liko konzi ingie. Naam, tunakamilisha taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Mkuu wa mkoa ameleta makonteina, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi?
Rais Magufuli akata mzizi wa fitna sakata la makonteina ya Makonda yaliyokwama bandarini.
Wale viongozi wote wanaohusika na kusimamia shule wakasimama kupisha uchunguzi.
Sakata la kifo cha mwanafunzi Kagera, mkuu wa mkoa aagiza watatu wasimamishwe kazi.
Takriban 137,000 hufariki kila mwaka kutokana na kula chakula ambacho sicho salama.
Watu milioni 6 huugua duniani kote kutokana na kula chakula kisicho salama. Asante sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo tulipoanza taarifa hii ya habari. Na kwa leo basi nasema tumefikia mwisho taarifa hii ya habari. Panapo majaliwa kesho tutakuwa na taarifa nyingine ya habari kama hii. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Wakati sasa wa kumpisha Ahmed Abdallah na mshike mshike viwanjani. Wapenzi wa michezo, msiende mbali. Alamsiki.